Karibu mwanamichezo, tukaangalia yale yaliyojiri kunako mchezo wakati huu. Kubwa ni kuhusiana na swala la klabu ya Simba kufungua siku yao wiki ya Simba Day. Bila shaka imefanikiwa hapo jana, klabu hiyo imeweza kufungua wiki ya Simba Day ambapo uliona matukio mbalimbali, mashabiki walijazana, wapenzi, wanachama na viongozi wa klabu ya Simba. Lakini kulikuwa na matukio mbalimbali yakiendelea, viongozi wakizungumza hapa na pale, lakini kubwa ni kuwapongeza mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba ambapo walifanikisha sherehe hiyo kufaana kwa sababu waliweza kufika kwa wingi na kujazana kunako sherehe hizo. Lakini kubwa ni kuhusiana na Barbara Gonzalez amezungumza kwamba Simba hatushikiki, Simba hatutetereki msimu huu bila shaka Simba inaweza kuwa ya hatari zaidi. Lakini kubwa ni kuhusiana na klabu ya Simba, bado usajili unaendelea kuleta vifaa striker kutoka nchini Serbia barani Ulaya. Bila shaka Simba haitaki masiara msimu huu kwa sababu imekuwa na utulivu mkubwa sana kuhakikisha inafanya usajili wake, lakini kubwa ni kumleta striker kutoka nchini Serbia ambaye Barbara Gonzalez aliongea hilo swala kwamba ataletwa striker kutoka barani Ulaya, ambapo hizi taarifa zimekuwa zikisambaa hata kwenye magazeti mbalimbali, kwenye vyombo vya habari mbalimbali kwamba Simba inaleta striker kutoka barani Ulaya. Hilo ni swala kubwa sana kwa klabu ya Simba kuhakikisha kwamba inaendelea kujiimarisha kwenye sekta ya ushambuliaji, kwa sababu ukiangalia kwa taarifa zinazoendelea wakati huu ni kwamba Chris Kope Mutshimba Mugalu pamoja na Meddie Kagere wanaenda kuachwa na klabu hii ya Simba. Kwa hiyo moja kwa moja wachezaji hao lazima waongeze striker mwingine ambaye atakuja kujiunga na klabu hiyo. Lakini Simba inahusishwa na striker kama Cesar Manzoki ambaye anacheza kunako klabu ya Vipers nchini Uganda na Nelson Okwa ambaye anacheza katika timu ya Rivers United ya nchini Nigeria. Kwa hiyo lakini bado Simba inasema kwamba inataka kuleta striker kutoka barani Ulaya. Kwa moja kwa moja klabu ya Simba inataka kujiimarisha katika maeneo mbalimbali ili kuhakikisha kwamba msimu ujao inaenda kuwa moja kati ya vilabu tishio hapa barani Afrika na Tanzania. Kumbuka msimu uliopita timu yetu ya Simba haijaweza kufanya vizuri kwa sababu za hapa na pale, wachezaji waliweza kutoka, lakini waliokuja kuchukua nafasi zao hawajaweza kufanya vizuri. Aliweza kutoka Clatous Chama, aliweza kutoka Miquissone, lakini waliokuja kubadili nafasi zao hawajaweza kuzikava vizuri, na ndio maana klabu ya Simba mwaka jana iliweza kuteteleka kiufundi. Lakini moja kwa moja klabu ya Simba inaenda kuleta moja kati ya wachezaji wakubwa na wachezaji barani Ulaya kunako msimu huu. Naam, ni matukio mbalimbali ambayo yaliendelea hapo jana. Pia usisahau kwamba Zuchu aliweza kufika viunga vya Mbagala kwa ajili ya kuwapa kionjo cha wimbo wake wa Simba ambao ameuandaa kwa ajili ya Simba Day tarehe 8, ambapo ndipo Zuchu ataenda kutumbuiza pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Naam, hizo ndizo taarifa ambazo tulizozipata kutoka Mbagala Simba Day TV. Nikukumbushe kwamba ili wa kwanza, na kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli hii, basi usisahau kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Kubonyeza hapo watakuletea alama ya kengele, utaibonyeza hiyo alama ya kengele ya biashara. Kuweza kufanya hivyo, utakuwa wa kwanza kupata taarifa za kimichezo kwa urahisi zaidi hapa kwenye chaneli yako pendwa. Ili na kama wewe ni mwanafamilia unatembelea mara kwa mara kitu cha subscribe, basi nikukumbushe haujachelewa. Unaweza kusubscribe kwa alama nyekundu mkono wako wa kulia, lakini utabonyeza alama ya kengele ili kila tunapoweka taarifa zetu uwe wa kwanza kuzipata kwa urahisi zaidi hapa hapa kwenye channel yako pendwa Simba Day.